Ambao wana watch wanaona tunakutana daily, but huwa hatukutanangi daily. Ni kitu kama sasa hivi tumekaa tu hivi chini tupige hii show yenye ambao tunapiga sasa hivi, tumalize tena tuongelee kitu kingine, tena tumalize tuongelee kitu kingine. But ule mtu mwenye ako huko nje mwenye ambaye anatuwatch, yeye anaonanga tunakutana daily. So hakuna venye hiyo kuact ina affect kazi yetu, kazi yangu, ati nikose kufanya kazi ama nikose kwenda job kama ni mtu ameajiriwa. Hakuna venye ina affect.
Okay, so in this show, the main aim of this show is just to give
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl
Fehi.
Short name tukaanza kuitana nani?
Kamacha.
Kamacha. So hapo hiyo jina ndio ilifanya nini? Ilitoka. So challenges nilipata mingi sana juu hata kwa kazi yangu hatungeweza kutembea sana Albanas. Kumbuka mimi na Albanas na Mama Gift we are friends. But kupitia kwa kipindi yenye tulikuwa tumefanya pale hatungeweza kutembea pamoja. Na sisi ni wafanya biashara. But ilibidi sasa tukatenganishwa kwanza. Juu nikionekana Mama Gift watu mtagundua, mjiulize, ai, how comes Kamacha anachukua ndoa ya Mama Gift na bado wako pamoja. Sasa ilibidi nakaa kando na yeye naye nakaa mbali na mimi. At least mtu mwenye nilikuwa too free naweza tembea tu naye kidogo ni Albanas. Juu sasa ilikuwa nimenyang'anya Mama Gift nini mtu wake. So yeye kungeonekana kitu kubwa kama nikionekana yeye. So ningeonekana naye engetia watu mlalo, wangekuwa anasema oh, ni ukweli alimchukua jana, tunawaona pamoja. So nilipata changamoto kubwa sana hata kupitia biashara yangu. Biashara yangu kwanza ikashuka. Ndio mimi nauza mavitenge na natengeneza ice. So macustomers wangu wengi walikuwa wanatokanga mbalimbali kuoda mavitenge kutoka kwangu, but kazi ilikuja ikarudi chini. Juu kila mtu alianza kusema ai, kama huyu mama tunampromotingi kazi yake, au kama anafanyia mwanamke mwingine namna hii, namna hivi. Na unajua niko na customer wengi wa Kamba, ndio Kamba anapenda kushona manguo ma design smart smart. Sasa ilikuwa kazi yangu ilishuti chini mara moja pa. Sasa ikawa sasa sipati customer juu wale watu walikuwa wananipromote, maybe watu wanatoka huko Machakos kuja kubeba mizigo, ikawa wote wamekata. Juu sasa nimesumbua, nimeharibia sister yao nini ndoa. Na singeweza kuambia ati hii ni kipindi juu tulikuwa tunataka kwanza watu wajifunze. Hiyo tukifanya kipindi tunakuwa tuko na mambo tunataka watu wajifunze, iko na mafunzo bado ndani. Yeah, so hatungeharibu tena tuanze kusema ati oh, kuko hivi kuko hivi, but kukakuwa hivyo, kazi karudi chini. Hata si yangu peke yangu, hata ya Mama Gift ilifika juu, alikuwa anafanya kazi ya export, but ilibidi sasa pia kazi yake ilibidi juu pale peke yake angeweza bila Albanas, angeweza bila mimi. Juu tulikuwa tunafanyanga biashara zetu kama team. So tulipata hizo ma challenges mob, but tunashukuru Mungu at the end of the day watu walikuja wakatuelewa.
Okay, so I would like to know, Kamacha, during that time you're still doing your side hustles. I would like to know how were you managing like to like we manage like uko na hii hustle na uko na hii side ingine, like ulikuwa na time yako ilikuwanga aje by then?
So unajua hizi vitu tukifanyanga hii kuact inakuanga ni masaa. Sasa ni kitu itatuchukulia siku mzima. Hii ni kitu tunapanga, hata tunaweza amua tuseme tutakutana by saa 3 usiku. Sisi wote tunakutana penye ambao tunajua venue yetu itakuwa. Tunaenda tunapiga shoot hata kama ni za wiki moja. But wale watu wenye ambao wana watch wanaona tunakutana daily, but huwa hatukutanangi daily. Ni kitu kama sasa hivi tumekaa tu hivi chini tupige hii show yenye ambao tunapiga sasa hivi, tumalize tena tuongelee kitu kingine, tena tumalize tuongelee kitu kingine. But ule mtu mwenye ako huko nje mwenye ambaye anatuwatch, yeye anaonanga tunakutana daily. So hakuna venye hiyo kuact ina affect kazi yetu, kazi yangu, ati nikose kufanya kazi ama nikose kwenda job kama ni mtu ameajiriwa. Hakuna venye ina affect.
Okay, so in this show, the main aim of this show is just to give out inspiration to other people, and I would like to know like hii job yako ya ice imekuwa kuwa aje, like how did you begin it up to where it is right now? Because I've seen you, I've been meeting you somewhere selling ice, like nataka tu kujua uinspire watu wengine and how you started it.
Kitu ya kwanza yenye ningetaka kuambia, unajua biashara ni kujitolea. Alafu ukue kama unapenda ile kazi yenye ambayo unafanya. Ukipenda kitu lazima utatia bidii. Kwa hiyo kitu juu iko ndani mwako na unaipenda. Sema mimi nakuonanga kwa channel yako wewe ni msanii.
Juu wewe ni msanii na uko na hiyo talent ndani mwako. Hata usipoimba unasikianga ndani mwake inakusukuma, unajipata tu hapana, lazima nitoe hii ngoma juu ni kitu iko ndani mwako.
Sure.
So pia hiyo biashara pia iko hivyo. Biashara sio kitu ya kuamka tu hivi ndio unaanza kusema nataka kufungua biashara. Ndio naona watu wengi wanaanza biashara na wanaanguka juu hawana hiyo gift. Naweza sema ni gift pia kutoka kwa Mungu, juu Mungu ndiye anakuwa ametubariki na hiyo talent. Ndio naona wengi wanajaribu wanashindwa. Na kuna wengine tumekaa kwa biashara miaka enda rudi. Na demo utapewa hiyo talent ya hiyo biashara lazima utaipenda. So ndio maana unanionanga hata unanipata huko barabarani mimi nauza ice zangu. Yaani sionei haya juu ni kazi yenye ambayo nilichagua na nafeel ndani mwangu lazima nifanye nini? Nifanye. Mtu anaweza nipata maybe niko huko fedha napiga kelele ice kumi kumi, ice cream, ice pop mbao. Unaona? Mtu anaona ai, na kama tunamuonanga kwa show, tunamuonanga pale akiwa ako na biashara kubwa kubwa, how comes anauza ice? Hii ni kitu yenye ambao iko ndani mwangu na ni lazima nifanye. Na hiyo kazi by the way imenitoa mbali. Mimi naweza sema ice, kazi ya ice imenitoa mbali. Watu tuache kuwa kama niko na biashara zingine kama ya vitenge, but huwa na respect sana kazi yangu ya ice juu imenitoa mbali. By the way ni kazi imenilea kutoka katika familia yetu. Wazazi wangu wamenilea kupitia katika hiyo kazi, na mimi mwenyewe nimelea watoto wangu kupitia katika hiyo kazi. Na hiyo kazi ya ice ndiyo imekuja ikafungua hizo biashara kubwa zenye ambao watu wanaona. So wana respect sana manze, ndio naonanga hata sionei haya mimi, hata unipate wapi, hata pale Nyayo nikipata nafasi kama kuna mkutano, mimi nabebanga box yangu mgongoni, niko pale na lazima niuze vitu zangu hiyo kumi kumi hiyo. Juu mimi huwa ninaamini pesa ni hizi macoin. Unaona hata sasa hivi tukiweka hapa 1000 na tuweka hapa 10 bob tuwakishe moto, ni gani itabaki? 10 bob itabaki na hiyo noti itafanya nini? Itachomeka. So mimi najuanga ile kazi nafanya Mungu anakuanga ameibariki sana juu iko na ile pesa yenye ambao haiharibikangi.
So I would like to know, of course, you have already mentioned that during that time that was acting, kulikuwa na hiyo challenge, maybe job yako ilienda down. I would like to know some other challenges maybe you faced kwa kuuza ice.
Zile challenges napatana kwa kuuza ice, tuseme sana sana, tuseme mimi nakuwa ni kampuni kubwa, natengeneza napea pia watu waende wauze. Tuseme kuna wale watu hawana job, mtu anakuja ananiambia, oh, nataka madamu niwekee ice ya 1000 niende niuze, nakuja na pesa. Kuna zile cooler box tunawawekeanga. Hizo cooler box nanunuanga 2000, alafu mtu nimwekea kwa ice ya 1000 aende auze. Akiuza hii ice anafanya niletee 500 na yeye kule 500. So napata umepatia mzee ice, ameenda. Mara ya kwanza ameenda ameuza vizuri, amekuja amekupatia 500 yako na amerudisha cooler box. Mara ya pili hivyo hivyo. Mara ya tatu amefikia kuuza ice mingi, labda nimemwekea ice ya 5000 ndani ya hiyo cooler box. Huyu mzee anaenda na hiyo box na nini na hizo ice, anaenda kabisa. Box yangu imeenda, ice zangu zimeenda na sitamuona tena. So ninapata, alafu napata kuna wazee wengine pia, mtu maybe hawa kununua ice, unapata mtu mzima anaelewa, nampa heshima, anakwambia niwekee ice cream ya 50 bob, unamwekea sana, tuma na M-Pesa, anakutumia pesa vizuri, anapiga step mbili, mtu ana reverse hiyo 50 bob. Unapata mtu ana reverse 10 bob. Yani kuna challenges mob.
Okay, so apart from that, umemention uko na hii pia biz ya vitenge. I would like to know, uko na place specific mahali unashona hizo vitenge au ama how do you do it? Do you shona ama you just sell them online or what?
Huwa ninauza vitenge online, tuko na shop ya vitenge na hiyo vitenge ziko pale River Road. Ukifika hapo River Road kuna duka yangu ya vitenge utaiona hapo juu nimeandika juu kama acha nimeibadilisha jina of late. But sana sana huwa kuna wakati nilikuwa nimestop kuelezea penye iko juu kuna wakati ni advertise hiyo shop nikatumia watu wa KRA. So watu wa KRA nikaanza kusumbuliwa, alafu kufuatilia watu, kumbe mwishowe hawakuwa watu wa ukweli, ni wale tu watu tu kuonea wivu, watu tu wanakuja tu wakusumbua, unapata mfanyakazi wamemkula do. So tangu hiyo wakati nikawa tu nikaanza kuuza vitu zangu venye tu nilikuwa nauza kama nimenyamaza, huwa sitakangi kuelezea sana penye iko, but in case mtu kama anahitaji kitenge kuuza sana sana online, watu wananipigia simu, unanitumia location penye unataka kitenge yake iende, unanitumia do, mimi nasafirisha mzigo yako, unaipata, tunawachana roho safi.
Back to content creation. You've already mentioned that you have a teenager.
Mwenye ako university. I would like to know, during that time that you was doing shooting with Actor Director J, and you've been trolled by people. I would like to know how watoto wako walikuwa wanaichukulia aje? Did it affect them at any time?
No, hakuna penye ili affect watoto wangu juu kitu ya kwanza wale watu nilikuwa na act na wao wote watoto wangu wanawajua, kuanzia Director J, familia yake watoto wangu wanaijua. Ukikuja kwa Albana, so ukuje kwa Mr. Irrigation, ukuje kwa Mama Gift, we are family friends. So hata mtoto, hata ule mdogo anajua tu hii ni mchezo tunafanya juu ni watu wenye ambao wamegrow wakiwao wakiniona na wao.
Okay. I would like to know, back to content. Sasa hivi umesharudi kwa content, channel yako inaendelea aje? Na umefocus so much on what kwa hiyo content yako?
Yeah, channel yangu naweza sema inaendelea vizuri na huwa ninashukuru guys. Huwa inaendelea vizuri kabisa. Ni venye tu tuseme last month nimekuwa busy, sikuwa na load video sana. Maybe na huu mwezi, but saizi nimerudi, nimekuwa tu na mambo mingi, but sahii at least nimesettle. So sahii naendeleza content vizuri kabisa. Yeah, inaendelea vizuri. Siwezi sema ati haiendelei vizuri, inaendelea mzuri.
Okay, I would also want to know, like, you've already mentioned that I don't like putting it this way, but I will have to, you are a single mother now, you're a single parent. Journey yako imekuwaje as a single parent, and what would you like to tell other single moms wenye wako out there wanajituma, unaweza taka kuambiaje?
Yeah, kabla sijasema kuhusu ma single mothers, kuna wale wenye ambao wanatamani maybe kukuwa ma single mothers. Mi naweza waambia mambo si rahisi. Maybe uko huko na uko na mzee na unaona ni kama huyu mzee, wewe unaona tu akina Kamacha wanajikalisha wako too fit. Acha tu nikwambie dada yangu ama ndugu yangu, life sio rahisi venye wanafikiria. Yaani wewe maybe uko na mtu analipa rent, analipa school fees. Usichukulie hiyo jambo kama ni kidogo. Juu maybe hata mimi naomba tu nipate huyo mtu mwenye anaweza nisupport na simpati. Unapata, unajua kuna mademu huko nje, mtu anaona tu si fulani anajikalisha, si fulani anakaa poa, hata mimi nitafanya nini? Nitaenda. Ni rahisi kusema kama bado hujatoka. But ukishatoka ufike huko nje, my friend, utabaki kuregret. Sio rahisi. Maybe mimi nilifaulu juu ni mimi, but hawezi kuwa mimi. Ya, hawezi kuwa mimi. Na maybe mimi niko na akili ya kutafuta, but mimi nakwambia mapenzi ya Mungu alitaka kila mtu akae na partner yake ndio at least wasaidiane. So wenye ambapo sasa tunakaa hivi bila hao watu, pia sisi tumemiss hiyo life. Juu pia sisi tunataka nani mwenye afurahi kupata asubuhi bebu wako amekuwekea hapo 500 akwambie ununue breakfast. Hiyo ni kitu ya maana sana. But mwenye anatamani hiyo life pia, kama unaitamani ni sawa, hii tamani, lakini sio rahisi venye unafikiria. Hata mimi ningetamani kuwa kama hiyo pesa yangu inalipia mtoto wangu school fees university, nikuwe nafanya nayo jambo lingine. Wala ningetamani hata pia huyu mzee akuwe pia anafanya majukumu yake kama baba, alipia huyu mtoto nini school fees. But pia ninashukuru Mungu, kama Mungu bado amenishikilia naweza kufanya hizo zote, kwa ninamwambianga asanti juu sio rahisi, sio rahisi madhe, usijidanganye wala usitamani hiyo. Kama kuna penye umeketi, ambia Mungu asanti na ombee hiyo ndoa isimame.
So I would like to know, relationship yako na Mama Gift as per now iko aje?
Hivyo. Yeah, relationship yangu na Mama Gift kwa saa hizi yuko poa venye ilikuwa mwanzoni, but ninajua soon itakuwa tu poa. Ninajua kuna venye alinikosea, but amekuja akatimiza at least, hata kama amelemewa kidogo, but nimeona at least amekuwa na bidii, ametafuta akafikia penye ambapo ameweza. So anyway, Mungu hutaka watu kukaa pamoja, na furaha ya Mungu ni kuona tukisonga, tukikaa na amani, tukikaa na furaha. Na mimi najuanga kosa si kosa, kosa ni kurudia nini? Kosa. Ya, alinitamani tukutane, tuombane msamaha, aniombe msamaha, ni nafasi ndio nilikuwa sijapata, alikuwa nyumbani but alirudi na mimi nimekuwa nyumbani, so hatujakutana. But tukikutana, kusameana ni lazima. Samea mtu, wacha Mungu atende kazi yake. Nisije nikajuzia kwenda mbinguni ati kwa sababu sikusamea mtu. Yeah. So tukikutana wataona tu naweza msamea Tutasameana tu, sisi wote ni binadamu, na hata mimi nishaifanya makosa, maybe ni venye tu hamjaionyeshwa.
So okay, thank you so much, Kamacha, for coming and honoring our invite. I would like you to tell people where they can find you on your social media handles as we conclude.
Yeah. Maybe uko hapo unauliza kachano ya Kamacha inajiitaje? Inajiita Kamacha and Mama Gift. Make sure umetembea pale, umesubscribe, umelike video na ukwe member, eh? Ukwe member pale, tuna vitu moto moto, tukanakuwa na mapranks, niko pale tu business ideas. Yani tuko tu pale guys, by the way tunawa entertain na vitu mob. Maybe uko na stress, unashindwa, stress zimekulemea, ingia pale katika channel ya Mama Gift na Kamacha, utatulia pale na kuambia tunawakaribisha wote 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 wote. Make sure umelike video na mzidi kusupport dada yetu, muendelee kulike video zake, msupport. Hiyo tu ndio tunahitaji guys. Tunajua mnatupenda, mtalike hizo video na lazima msubscribe.
So thank you so much guys for watching. Bado ndo nitazidi kuwaletea so many people. Mwenye mnataka mniambie tu, just write a comment down below the comment section would like me to bring next. Yes, tuendelee kuinspire watu. The main aim of this channel is just to give inspiration to other people. Maybe when you wanna feel sahi wame lose hope, people are going through a lot right now. Economy si poa sana, people are going through so much things. So hii channel tu nimewaletea tupige tu story na watu, watu inspire, watu ambie journey yao imeanza aje, because I believe everything that you're gonna start, it has its own challenge. So don't lose hope. We are here to inspire you guys. So till my next video guys, bye.